Niliwahi kukupa ushuhuda wa kaka mmoja.
I once gave you a testimony.
Alikuwa very addicted.
A man who was addicted, a good evangelist.
Alikuwa mwinjilisti mzuri. That man is very anointed.
Alikuwa na mafuta.
Yule jamaa alikuwa na neema uinjilisti.
He had the grace of evangelism.
Lakini alikuwa very addicted kwenye cigarette.
But he was addicted to cigarette.
Alikuwa addicted kwenye cigarette.
He was addicted to cigarette.
Alikuwa mwinjilisti, mtumishi wa Mungu.
A good evangelist.
Alifunga na kufungua na kufunga na kuomba, kufunga na kuomba, hakuwa na jibu.
He fasted, he fasted, but no results.
Alikuwa akimaliza tu kuvuta sigara anaanza kulia.
Once he finished the cigarette, he starts crying.
Alifanyiwa counseling zote.
He was counseled.
Alifanyiwa ushauri wa kila namna.
He was counseled.
Alifanyiwa counseling zote unazozijua duniani.
He had all the counseling.
Maaskofu, mitume na manabii aliyowajua alikaa nao.
Bishops sat with him.
Hakuna aliyeweza kutatua lile swala.
No one was able to solve that problem.
Tena aliniambia akiwa kwenye ushauri anaweza akaomba ruhusa ya kwenda washroom, anapiga cigarette, anachukua Big G, anarudi, ushauri unaendelea.
And in the midst of counseling, he can still go for a smoke.
Namna ya kushinda cigarette.
He desired it.
Lakini walikosa tu ufahamu, ufahamu kidogo tu ulikosekana.
They lacked knowledge.
Mimi nikakaa naye.
I sat with him.
Nikamwambia nisikilize.
I told him, listen to me.
Wewe ni mwenye haki wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo.
You are a righteous one of God because of Jesus Christ.
Wewe ni mtakatifu wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo.
You are holy of God because of Jesus Christ.
Kwa ninaomba kila baada ya dakika ukiweza, kiri wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki.
So I want, after every minute, declare and confess that you're a righteous one.
Akawa anafanya ile zoezi.
And he started doing so.
Akachukua sigara.
He took the cigarette.
Akaniambia sasa mbona nasema lakini bado navuta?
He told me, how come I'm declaring but I'm still smoking?
Nikamwambia hivi, kabla ya kuvuta naomba useme mara 7 wewe ni mtakatifu wa Mungu, wewe ni mwenye haki wa Mungu.
I told him before smoking, I want you to declare it 7 times.
Kwa hiyo anawasha msokoto wake, kwa sababu hata nisipomwambia kwani si huwa anavuta tu.
So he lights a cigarette,
Kwa hiyo anawasha, alafu kabla ya kuvuta anasema mara 7.
and before smoking, he declares.
Mimi ni mwenye haki ya Mungu, mimi ni mwenye haki ya Mungu, mimi ni mwenye, alafu anapiga.
And then he smokes.
Alifanya siku ya kwanza, akafanya siku ya pili, akafanya siku ya tatu.
The first day he did it. The second day he did it. The third day he did it.
Siku ya 4 aliwasha, akasema yale maneno.
The fourth day, he lit the cigarette. He declared those words.
Alafu akasema kama mimi ni mtakatifu, kama mimi ni mwenye haki ya Mungu, kwa nini uchafu?
And now he said, if I'm holy, if I'm a righteous one of God, why this dirt?
Ukawa mwisho wake mpaka leo.
And that was the end.
So neema inatufundisha kushinda uovu.
So grace teaches us to win evil.
Kwa hiyo kumbe ni kwa ufahamu tunashinda.
We conquer through knowledge.
Get that point, my friend.
Pata pointi hii.
Kumbe ni kwa ufahamu tunashinda.
It's through knowledge that we conquer.
So there is no dominion bila ufahamu.
Hakuna utawala without knowledge.
Ni kweli tuliumbwa kutawala.
It's true we were created to have dominion.
Asante Bwana Yesu, ulituumba kutawala.
Thank you, Jesus. You created us to dominate.
Lakini hatuwezi tukatawala bila ufahamu.
But we cannot dominate without knowledge.
So kinachofanya Ukristo uwe na mvuto
What makes Christianity to be attractive is knowledge.
ni ufahamu. Ndio maana lazima upende neno la Mungu,
That's why you have to love God's word.
kwa sababu ni kwa ufahamu utatawala.
It's through knowledge you shall dominate.
Alafu ni kwa ufahamu mrithi ataenjoy urithi wake.
It's through knowledge that an heir will enjoy his inheritance.
Kwa sababu mrithi awapo mtoto, sasa mtoto si kiumri, yani mrithi awapo hana ufahamu,
Because an heir wants a child, an heir lacking knowledge
hana tofauti na mtumwa.
is not different from a slave.
Nilifundisha kwa habari ya kiumbe kipya.
I taught about the new creature.
Ili uishi kama kiumbe kipya inataka ufahamu.
For you to live as a new creature, it takes knowledge.
Kwa hiyo inawezekana kiumbe kipya kikaishi kama kiumbe cha kale kwa sababu ya kukosa tu ufahamu.
So it's possible for a new creature to live as an old creature because of lack of knowledge.
Kwa sababu ya kukosa tu ufahamu.
Because of lack of knowledge.
Kwa sababu ya kukosa tu ufahamu.
Because of lack of knowledge.
Kwa hiyo ufahamu utakuconnect na urithi wako.
So knowledge will connect you with your inheritance.
Ufahamu utakuconnect na urithi wako.
Knowledge will connect you with your inheritance.
Nikiwa nafundisha hivi, kuna mtu sasa hivi anafunguliwa.
As I'm teaching like this, there's someone being delivered here.
Kwa sababu Biblia inasema mwenye haki atafunguliwa kwa ufahamu.
Because the Bible says a righteous one will be set free through knowledge.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna pingu sasa zinakuachia.
In the spirit world, there are yokes.
Sio lazima uanguke au utapike.
You don't need to fall.
Lakini ufahamu ni master key.
Knowledge is the master key.
It opens.
Kinachofungua.